Kwa hiyo niombe biidhnillahi watoto wangu waliokuwa naambia wasome Qur'an, basi naomba Fatma yuko wapi asogee hapa sasa hivi ili apate kusoma Qur'an. Tumkaribishe mtoa mada mwingine. Kuna mama mmoja ananiambia endelea, niendelee na nini bwana, mimi mwenyeji kazi yangu kusherehesha, kupembeja huku pembeni pembeni watu wasipate baridi. Kwa hiyo biidhnillahi naomba baada ya Qur'an basi tutakaribisha mada zingine tuendelee nazo. Na leo nzege hailali namna gani? Kwa inshallah, karibu da Fatma tusomee Qur'an inshallah. Da Fatma tumemrejeshea, kasoma kaishi hapa akiwa mdogo na kasoma shule ya Bisha Islamic ya papa kituo cha mayatima, na hapa alipo ana juzu ngapi dada? 29. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lakini pia yuko form 3 kisekula. Lakini pia hajaniletea tangu amekwenda shule, anasoma Hijra Seminari, hajawahi kuniletea tu, nasema ukweli. Yeye na mwenzake yuko Shafi, nafikiri kina wenu wa Arusha wanaojua. Shafi analeta 1 ya 11 mwisho ya 15, 1 ya 5 mwisho ya 7, tangu form 1 mpaka sasa hivi yuko form 3, ndio pamoja. Kwa hiyo naye huyu hajaniletea hata siku moja tu. Ngawaje na juzi alifiwa na babu mlezi, hatukumwambia Babati na wala hatukwenda kuzika, na jana akasema asome kwenye kongamano, bibi yake apate subira ya dua ya jana, na bibi yake apate subira ya kukaa eda vizuri, na dua ya jana ilombo kwao. Anasema hapa hapa unavyoombea wazazi wangu wapate thawabu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ndio maana unamuona yuko hapa shule bado hajaenda. Kwa hiyo nani anasema kwamba mtu akisoma sekula dini hawezi kuhifadhi? Lazima Qur'ani hawezi kuhifadhi, atahifadhi tu. Kina mama kilichopo hapa, mashehe wengine watajasema kilichopo hapa, watasema mashehe wengine, lakini sio mimi. Watu hawajui nini kiko hapa. Tumswalini Mtume. Karibu dada Fatuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في زرعة فصكت وجهها قالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. صدق الله العلي العظيم.
صدق الرسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Inshallah msomaji wetu na Fatma, Mwenyezi Mungu amzidishe kheri na muombeni dua amalizie. Nia yake ni kuwa jaji wa Qur'an. Kwa hiyo muombeni sana dua ili apate kuwa jaji wa Qur'an, aje awasaidie wenzake hapa kwenye kituo cha mayatima cha Al-Hafidh Islamic Center kilichopo mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kata ya Kilimani, mtaa wa Bicha. Kwa inshallah biidhnillahi muombeni sana dua na Allah muongoze katika njia iliyonyooka. Inshallah biidhnillahi baada ya muda tena atakuja mwingine kwenye mada nyingine, lakini saa hizi tunamkaribisha mtoa mada aje atukumbushe